Salama, karibu kwenye Kipya Kilichopo Tanzania.
Kwanza nashukuru kwa sababu nilitafuta sana ila ni muda mrefu.
Kwa kweli, lakini kwa kuwa una roho ya uthubutu, hatima umepata line.
Aisee, nashukuru sana.
Majina yako tafadhali.
Naitwa Yohana Kilekeni.
Yohana
Kilekeni.
Kilekeni.
Ndio.
Unapatikana wapi?
Niko Mwenge hapa.
Upo Mwenge kabisa, Mwenge ambapo madhabahu ya Soja Mega One iko Mwenge mpakani.
Ndio. Aisee, niko karibu sana. Sema yani muda mrefu natamani nifike huko ila nashindwa kufika, sijajua sababu gani.
Kwa kweli, yani hiyo ni roho ambayo unatakiwa yani uikwepe. Kama uko Mwenge na unashindwa kufika Mwenge mpakani,
Aisee,
hebu ishinde hiyo nguvu ambayo inakutawala.
muda mrefu sana.
Na umesikiliza kipindi hichi kwa takriban muda gani?
Aisee, nina siku kama 9, kama sio 19 hivi.
Kwa takriban kama wiki mbili unafuatilia kipindi.
Unafuatilia tu kipindi
Muda mrefu sana.
na hujawahi kupata laini.
Sijawahi kupata line kwa kweli.
Amina, asante sana.
Karibu.
Umesema unaitwa nani?
Yohana Kilekeni.
Yohana Kilekeni. Yohana,
Ndio.
karibu kaka Yohana, ninakusikiliza.
Aisee, mchungaji, nashukuru sana kwanza kuongea na wewe.
Amina.
Na muda mrefu sana nilitamani nifike ulipo, lakini hata sijaelewa sababu nini.
Sasa mimi naomba nikuombee
Ndio.
alafu uje. Usipoteze hii neema wakati bado umati haujawa mkubwa. Njoo nikuone kwa jicho kwa jicho na nikuwekee mkono wangu. Hautakuja kujuta.
Na hiyo na mimi ndio natamani kwa kweli mchungaji, kwa sababu
Basi sema, Bwana Yesu, kuanzia leo vizuizi vyote vilivyokuwepo
Bwana Yesu, kuanzia leo hizi zote zilizokuwepo
vimetoweka, vimebomolewa, vimeng'olewa, na kuanzia leo roho ya kufika madhabahuni
zimetolewa, zimebomolewa, zimeng'olewa, na kuanzia roho ya kufika
imeingia ndani mwangu katika jina la Yesu.
imeingia ndani katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki ufike madhabahuni.
Amina.
Nasema.
Asante. Huyo yuko Mwenge.
Uko Mwenge.
Unaweza ukaona kwamba mtu yupo karibu na amefungwa.
Yuko nyumbani hapo. Yuko nyumbani hapo.
Yani yupo karibu kabisa, anang'ang'ana na line, anasema leo takriban siku ya 17 hajaipata.
Allah. Si mchezo.
Yana
Kuna watu wanasema hapa, wanasema nabii, mimi hiyo ndicho kiwango nilichotuma nitamalizia. Namba yake inaishia 030. Huwa
Amen.
Amen.
naogopa kutaja namba zenu kwa sababu watu wengine unakuta wanaanza kuwatumia pesa, unawatumia message kuwaomba pesa. Unakuta sio mimi. Ndio maana mara nyingi namba zenu wanasema na mwenye namba anayeishia namba fulani.
Amen.
Alafu mwingine anasema tunaotuma na majina yakaja tofauti, kama tumetuma vitambulisho vya marafiki, mimi nakuona wewe, simuoni yule uliyetumia jina lake. Yani kwa mfano ulisajili line ulio nayo kwa kutumia jina la mtu, ninapokutaja hapa nataja utambulisho wa jina ulilotumia kusajili, lakini Mungu anaponionyesha shida yako au jambo lako, ananionyesha wewe mwenyewe mhusika uliyetuma hii fedha.
Amina.
Amen.
Ndio maana hata kama mtu unatuma fedha kwa ajili ya mtu fulani, yani unatuma kwa ajili ya mtoto au kwa ajili ya ndugu au kwa ajili ya rafiki, yule uliyetuma uliyemkusudia ndiye ambaye Mungu ananionyesha. Kwa hiyo wewe ambaye umepata neema ya kuweza kunisikiliza usiku huu, huwezi jua nafunga hiki kipindi saa ngapi, bado dakika takribani 36, bado dakika 36, hiki kipindi kitakuwa kinatoka hewani. Kitakuwa kinatoka hewani.
Amen.
Naendelea kuona ndugu zangu hapa ambao wametuma. Martin Shemdoe, sadaka yako imefika sasa hivi ya shilingi 1000. Teopista Mkwaya, sadaka yako ya shilingi 2000 imefika. Levina Liatu, sadaka yako ya shilingi 500 imefika. Mungu aendelee kuwabariki ninyi ambao mnatuma mkiwa na makusudio kabisa kwamba mtamalizia baadaye. Mungu awabariki mno.
Amen.
Sasa leo asubuhi, kwa mfano leo nilikuwa na watu wanne ambao wamekuja wakiwa wamepooza.
No.
Wanne wamepona wote.
Amina.
Amen.
Wote.
Amen.
Wote. Wote wamepona.
Kwa hiyo kama una mgonjwa yupo nyumbani, una mtu ambaye ana tatizo, hebu mlete, Mungu aweze pengine kukuonyesha. Unaweza ukawa wewe unatumia gharama kubwa sana. Kuna watu wengine wako kwenye familia ambazo ziko well off, yani familia ambazo zina uchumi mzuri.
Mm.
Kuna wakati mwingine usiamini fedha ulionayo, kwamba inaweza ikawa ni chanzo cha kumaliza kila tatizo linalokukabili.
Mhm.
Kuna wakati mwingine mgeukie Mungu, mgeukie Mungu, yeye ndiye suluhisho hata la hilo pesa ulionayo. Kuna watu wengine anapobarikiwa anadharau sana watu wengine, wanadharau sana watumishi wa Mungu.
Mm.
Namshukuru mama yangu mmoja ni daktari na ni mhadhiri, yuko chuo fulani, siwezi kutaja hicho chuo wala siwezi kutaja jina lake.
Mm.
Amekuwa akisapoti sana.
Mm.
Yaani yeye yupo kule anasikiliza tu hiki kipindi, lakini anasapoti sana.